Naitwa Kutu Mkenya au Mkenya Makope. Nenda pale YouTube, andika Maks Media. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Kazi zipo mingi tu, mambo moto moto. Tukutane Maks Media.
Yes, mpenzi mtazamaji, kuna hii hapa ambayo imesemekana kwamba ndugu wa Yohana, shangazi yake na Yohana hawamtaki bibi harusi wa siku moja ambaye tupo naye siku ya leo. Je, amejipanga vipi? Tunataka tufahamu yeye atakavyoendelea kuishi na bwana harusi mume wake, watakuwa wanaishi vipi pasipokuwa na ndugu baadhi hawamtaki kuishi naye, vipi itakuwaje?
Kwa upande wangu mimi naona hakuna shida. Ila kwa upande wa mwanaume wangu ambaye Yohana itakuwa na shida kwa sababu wale ni ndugu zake. Lakini kwamba upande wangu mimi kwamba nione kwamba kuna shida yoyote, siwezi kuona shida yoyote. Kwa sababu mimi nimeona na Yohana na napendana na Yohana. Kwa hiyo ni watu wanapokuja kwamba mtu sijui anichukie, sijui huyu mwanamke hatumtaki, inakuwa sio. Kwa hiyo yani mimi sioni shida yoyote kwamba nikatae kuwa na Yohana kisa sijui shangazi, sijui nani mamdogo. Hamna. Yani wao kama wanitaki sijui na hivyo wamemwandalia huyo mwanamke mwingine. Mimi naona Yohana hataki huyo mwanamke na amenitaka mimi. Kwa hiyo yani wao watakapotaka kwamba sijui mimi nisifike kwao, sijui vipi, mimi nitakuwa natekeleza kwa sababu usimkele mtu. Mtu akisema kwamba simtaki huyo mwanamke wako hata ukanyaga hapa kwangu, mimi siwezi kwenda kwa sababu si anitaki. Lakini vile vile kwa upande wa Yohana kwake itakuwa ngumu kwa sababu ndugu zake, yeye nitamwambia tu aende akasalimie, na hata kama watakapomchukia sijui hata hizo salamu akiwa wamemnyamazia, yeye aitikie tu, mimi sioni shida. Kwa sababu nimependana na Yohana, sijapendana na shangazi wala nani. Mimi wale watabidi kuwa shangazi zangu kwa upande wa mwanaume wangu. Kwa hiyo sioni kesi yoyote.
Unahisi ugomvi utaisha lini? Shangazi yako hakutaki na shangazi yako anataka Yohana muoe mwanamke ambaye yupo kijijini, na wanasema kwamba walishamtafutia Yohana na yule mwanamke inasemekana kwamba hadi sasa hivi bado hajaolewa.
Kikubwa kupendana nyie wenyewe. Lakini kwamba kuhusu sijui mwanamke mwingine, sijui aende wakamchukua mwanamke mwingine, huyo Yohana mwenyewe hataki, amtaki, na ndio maana anitaka mimi. Kwa hiyo ni katika uhalisia mimi naona sio shida. Nitazidi kuwasalimia kama mtu nimekutana nao, maana hamwezi wakawa kwao pale pale. Labda nimekutana sehemu nyingine na wasalimia, wameniitika sawa, wasiponiitika sawa. Ila tu najua kwa sababu Mungu amenisaidia kufikia hapa, vile vile hata wao vile vile watakuja wakanipenda. Kwa hiyo mimi vile vile naamini Mungu yupo. Watakuja nao watanipenda vile vile. Hata ikiwa miaka ya mbeleni huko kabisa. Mimi hata sijali. Watakuja kunipenda huko baadaye. Lakini kwamba niache kukaa na Yohana kisa wao, hiyo itakuwa ngumu.
Tunataka tufahamu utafanya nini ili uendelee kudumu kwenye ndoa ya Yohana, kwa sababu tayari kushakuwa na pande mbili. Yohana, kuna baadhi ya watu upande wa Yohana wanakukubali na kuna wengine hawakukubali, kama shangazi mtu na shangazi ni ana nguvu. Utafanya nini ili uendelee kumshawishi Yohana asisikie yale maneno ya shangazi yake kwamba anatakiwa kumuoa mwanamke aliyepo kijijini?
Siku zote cha kwanza heshima. Mimi nitazidi kuwapenda. Nitazidi kuwapenda, kuwajali. Yani hata kama imetokea emergency kwamba shangazi anaumwa, mimi nitaenda kumuona. Labda nifukuze pepe akiwa kitandani. Mimi nitaenda kumuona, nitamjali na kumthamini kama ndugu zangu wa kawaida. Yani na mimi kwa sababu sina chuki nao. Ila wao ndo wana chuki na mimi. Kwa hiyo mimi siwezi kuwekea chuki moja kwa moja wao. Mimi nitazidi kuwapenda. Yani chochote kitakachokuja kutokea, mimi nitashirikiana nao. Yaani hata kama mtu atakapokuja kunifukuza, lakini tu akae wakijua mimi na mtoto wao ndo tushakuwa mke na mume. Na mpaka miaka ya mbeleni labda tutakuwa na familia. Kwa hiyo kivote vile watakubali tu matokeo kwamba ameshakuwa mkwe wa humu nani ndani, basi watakuja kunichukulia vitu kama hivyo hapo. Lakini nitazidi kuwapenda. Na Yohana nitakaa naye kumsisitiza kwamba asiache kuwasalimia, sijui kuwaheshimu, sijui ni yes, haya masuala ya ugomvi yawe kama anayapotezea. Azidi tu kuwa karibu na ndugu zake, basi tutajua tu itakapokuwa huko mbeleni. Maana mimi najua tu kivyovyote vile Hizi ni changamoto tu za hapa na pale, lakini mpaka baadaye huko atanipenda tu wenyewe.
Shangazi yako anasema kwamba wewe umefuata kwa Yohana mahali, umefuata pesa kwa sababu Yohana ana uwezo fulani hivi ambako anakufanya wewe uendelee kummendea mendea kwamba ukati tamaa, kwa sababu najua kabisa pale kula lazima utakula.
Hayo ni maneno. Na siku zote mtu ambaye anayetaka kibaya lazima adidimiza kile kitu kibaya. Lakini si kwamba eti kufuata pesa sijui nini. Kwani hata ukikaa hapa nyumbani hela upati. Hivi nimetoka hapa nimwambie mama mdogo mimi nina shida ya shilingi kadhaa, atashinda kunipa? Si lazima atanipa, kula na kula. Kwa hiyo ni mapenzi tu kufuata kwake. Kwamba amenipenda na mimi nimempenda moja kwa moja, akaendea kwenye swala la kuoana. Basi nikaona sawa, lakini si kwamba sijui nifuate pesa sijui nini, kwa sababu sasa pesa mtu si za kwake kama hizo ni hela. Hamna, mimi nifuata mapenzi yake. Amenipenda na mimi nimempenda. Ila wao wanaongea hivyo kwa sababu mimi hawanihitaji, wanamtaka huyo mwanamke waliomwandalia huko. Na kuona kwamba mtoto wao amekataa moja kwa moja ndio lazima waweke maneno kama hayo hapo. Lakini sio kwamba kufuata pesa sijui nini, hapana. Sisi tumependana si wenyewe. Na ndio maana akaamua yona mimi kunirudia kwa sababu amenipenda. Na ninachojivunia kwamba Yohana amenipenda kwa kweli. Ndio ninachojivunia.
Unachojivunia. Na unatamba naye tu.
Natamba naye kwa sababu angekuwa hanitaki au angekuwa amewasikiliza wao, angeniacha moja kwa moja afu akaenda kuwa kijijini huko. Yaani hili swala lipo hapa hapa bado la moto. Angeachana na mimi, angekuja kuchukua sijui hizo pesa na akaenda kaoa. Lakini akaona sio kitu. Nirudi kwa nani? Kwa Recho. Na ndio maana akarudi. Kwa kuhusu wao kwamba kunichukia, tutaishi nao tu. Naishi nao hivyo hivyo. Mimi sina ugomvi nao, nitawapenda mimi watakapokuja kupata tatizo na uwezo nalo nawasaidia. Baadaye huko wenyewe watakuja kunipenda. Sina
Wale shangazi mtu unawajua, lakini wale maana nimeona wale ni hatari.
nawafahamu ndio, nawafahamu vizuri. Kwani mtu atakapoongea, mtu ameongea maneno yake ambayo mabovu mabovu, kama uhalisia wangu mimi, mtu atakapokutolea Kiswahili cha ovyo, basi utanyamaza tu kuepusha shari. Kwa hata mtu akija akinitolea tu hapo kwa hata umati wa watu hivi, mtu mmekafu akaniongelea viswahili ambavyo sivyo, nitaishia kunyamaza tu. Na nyamaza basi, naendelea na swala langu lingine, yani kuwapuuzia. Lakini uangalie tu na mwanaume wako mnaishije. Hicho tu ndo kikubwa. Kwamba naishi vipi na mume wangu, ananipenda vipi, ananijali vipi, na mimi nampenda vipi, namjali vipi. Hiyo ndio inavyokuaga. Yaani nyinyi wenyewe tu wawili. Lakini hao wengine wanakuwaga wa ziada tu kwamba niende kwa shangazi nikatembee, niende kwa shangazi ipo hivi. Lakini wao watakapoendelea kunichukia, mimi najua tu mbeleni watakuja kunipenda.
Umenusuru mahali yako. 2,500,000 kurudishwa.
Lakini kama wangekuwa wametaka, na nilikuwa siombi kwamba itokee hii kitu. Lakini kama wangekuwa wameng'ang'ana mule mule kwamba wanataka pesa zao na Yohana mwenyewe angekuwa anataka, basi angerudishiwa, kwa sababu haina jinsi mpaka mwanaume mwenyewe aingilie kati kwamba na mimi basi wewe mwanamke sijui nini nataka hela zangu, basi angerudishiwa tu. Kwa sababu hata familia ilikaa kusema kwamba tutamuona tu, maana ilikuwa jibu la mwisho kwa mwanaume kwamba mwanaume atatoa jibu gani. Lakini mwanaume kwa bahati nzuri ametoa jibu ambalo zuri.
Na hilo ambalo ulikuwa unalitaka.
Na ndio nilikuwa nalitaka, kwa sababu nilikwambia kwamba sikati tamaa. Mimi nitapambana mpaka mwisho wa safari nione wapi mwisho. Lakini hatimaye kama hivyo jibu limekuja zuri kwamba
Unahisi ni nani ambaye amemshauri Yohana hadi kukupa majibu mazuri kiasi hicho?
cha kwanza mimi nahisi wifi mkubwa, kwa sababu yule ndio alikuwa yani usijali wifi, kaka mimi naongea naye, yani hilo swala yani ile kunipa hamasa. Mimi nahisi wifi, na sijajua kama kuna marafiki zake wengine baadhi walikaa nao au ndugu wengine, ila cha kwanza mimi naona wifi, kwa sababu yeye ndo alikuwa na mara nyingi sana ananipigiaga simu hapa. Huyo wifi yangu mkubwa.
Okay.
Yaani makibao sana ananipigiaga simu. Labda huenda walikaa akamshauri, ila yeye mimi naona ndo wa kwanza kabisa. Lakini kama kuna ndugu wengine, maana wote sio kwamba wote au wifi peke yake ndo tu kwenye msimamo na mimi. Wapo ambao wengine kama labda baba zake wadogo kule
Okay.
wamechangia mchango mkubwa, anahisi kukaa naye mpaka akaamua kurudisha nafsi yake nyuma, akiangalia kweli na mimi ananipenda, basi akaamua kutoa jibu ambalo zuri.
Aise, una wifi yako anakupenda.
Na ananipenda kiukweli wifi.
Maana mawifi mtu bwana ni noma bwana. Wanasemaga kichefuchefu.
Kichefuchefu kama umewafanyia vibaya kama hivi wengine kweli. Wengine wananichukia, lakini huyo wifi yangu bwana, uongo zambi, ananipenda.
Nakupenda.
Ananipenda kwa kweli. Yaani ametokea kunikubali.
Okay.
Na ndio maana akapambania mwanzo na mwisho. Yaani hata nilivyompigia simu yeye mwenyewe, yani hilo jibu vile vile amefurahika nalo.
Amefurahi. Okay.
Akasema mimi nilikwambia wifi, hilo hamna shida. Mimi kakangu yule namjua. Kwa hiyo yani wewe usio na wasiwasi, na ndio maana nilikuwa nakwambia usio na wasiwasi, yani vitu kama hivyo hapo.
Okay. Sawa. Bwana, mimi nadhani tutakutana tena siku nyingine. Itabidi nimtafute sasa Yohana nimuulize haya yote ambayo anazungumza yana ukweli kiasi gani. Lakini pia nadhani baada ya kuongea na Yohana nitapata mwafaka mzuri kwamba ni lini nitawakuta wote kwa pamoja nyumbani kwake, au sio bwana, au nyumbani kwenu.
Kazungumze naye
Nasema nyumbani kwake, nyumbani kwenu.
nyumbani kwetu.
Nyumbani kwenu.
Nyumbani kwetu.
Siku hiyo nitakula.
Yaani utapikiwa mwenyewe, utakula chochote kile unachokitaka utakipata, ila tu vitu ambavyo vipo nje. Kwa sababu tuna furaha.
Nafuraha.
Kwa tutawaalika kabisa. Bwana mje,
Okay. Kwa haya ambayo yamejitokeza kwamba mmepata misukosuko mikubwa especially kwa upande wako, sababu wewe watu wengi walikuwa wanakunyoshea sana kidole. Endapo Yohana atakuchukua moja, atakuchukua sasa, kwa sababu tayari ashakwambia kwamba yupo kwenye process za kukuchukua. Akija kukuchukua, wewe unahisi mtaenda sehemu gani au mtatembelea wapi? At least mkajifiche fiche hata siku mbili tatu kwa ajili ya kupoza machungu kwa haya yote ambayo yametokea.
Hiyo siku zote huwaga sio maagano, labda mwenyewe huwaga anapenda labda afanye surprise. Kwa sijajua mwenyewe amepanga kwenda sehemu gani.
Okay.
Hiyo ni surprise tu kumfanyia kwamba mke wangu hivi na hivi, ngoja nimpeleke sehemu fulani tukaenjoy tukafurahi. Basi mimi kokote atakaponipeleka tunaenda.
Okay.
Kwa yeye mwenyewe kwamba amepanga twende wapi twende wapi, basi tunaenda tu.
Mkaenjoy.
Tukafurahi, yani imradi tu kusahau yale ya nyuma.
Hiyo nyuma.
Kwa maana nyuma ilikuwa magumu, mabaya. Kwa hiyo tunakaribisha mwanzo mpya. Kwa kokote anaponipeleka tukafurahi, tunaenda.
Okay. Bwana, mimi nashukuru sana kwa time yako.
Asante pia.
Okay. Yes, mpenzi mtazamaji, tulikuwa na bibi harusi Rachel, au sio bwana? Amefurahi siku ya leo na ameweza kuzungumza mambo mengi sana kuhusiana na ndugu wa Yohana kwamba kuna baadhi hawamtaki, kuna baadhi wanamtaka au ifi mtu anamtaka, lakini pia Yohana mwenyewe upande wa pili. Kwa nini upande wa pili wa Yohana, shangazi mtu na mamake mdogo hawamtaki Rachel? Kuna kitu gani? Yeye kama Yohana atalizungumza vipi? Lakini pia uliwahi kukutana na mkasa kama huu ambao dada yetu amekutana nao? Una lipi la kuzungumza? Komenti yako ni ya msingi, lakini pia unamwambia nini dada yetu ajiepushe na kipi ili ndoa yake isivunjike tena kwa mara nyingine? Tunaweza tukajua kwamba hili ambalo amelifanya labda alikuwa bahati mbaya, lakini hatujui kesho na kesho kutwa kitakuweza kutokea kitu gani. Lakini pia nikukumbushe, kama ni mara yako ya kwanza kutembelea channel yetu, tafadhali gusa neno subscribe kisha alama ya kengele. Yes.